Napenda kutoa taarifa kwa marafiki zangu, watu wote wanaonifuatilia, ndugu jamaa na marafiki, kwamba mara baada ya ndugu Raphael Ongangi ambaye zamani alikuwa msaidizi wangu kutekwa majuzi na mpaka sasa bado hajaonekana. Kuanzia leo imeonekana kwamba watu waliomteka wameweza kumlazimisha kuweza kupata kuingia kwenye akaunti zangu za social media, hasa akaunti ya Twitter ambayo sasa hivi ndio inatumika. Napenda kutoa taarifa kwamba akaunti hiyo inatumika, si mimi ninayotumia hiyo akaunti, ni akaunti sasa hivi inatumika na watu ambao wamemteka Raphael. Na pili, mimi akaunti yangu mara ya mwisho nimetumia akaunti yangu ya Twitter ilikuwa ni siku nimekamatwa na polisi kule Zanzibar kabla sijasafiri kwenda Mombasa, na toka hapo sijatumia kabisa akaunti yangu ya Twitter. Kwa naomba kutoa taarifa kwa watu wote wanaonifuatilia na watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia akaunti zangu na kadhalika, wafahamu kwamba situmii akaunti hiyo ambayo inatumika, imekuwa ikitweet kuanzia leo asubuhi na mpaka sasa inaendelea kutweet. Na naomba watu wote ambao wanafuatilia Twitter na wana ujuzi wa kutoa taarifa Twitter kwa ajili ya kuweza.